Pambano ambalo litakuwa ni pambano kubwa katika uandaaji wangu wa mapambano, nadhani hili litakuwa pambano kubwa zaidi. Tulifanya FAYHEROES Fighting season 1, tukafanya season 2, tukafanya season 3 ambayo ilifanyika August, na sasa tunaenda season 4 ambayo inafanyika mwaka huu 2024. Kwa hiyo ndugu zangu, tunawakaribisha sana kwa sababu bila nyie hatuwezi tukafanikisha jambo hili. Naamini waandishi wa habari ni pati kubwa sana ya sehemu za mabondia na sehemu za mapromota pia, au sio? Si wote na nyie tunategemeana, bila nyie hatuwezi kufika, naamini, au sio? Kwa hiyo karibuni sana. Mbali na hapo, tutakuwa na mabondia tofauti tofauti. Kuna Nasibu Ramadhan, kuna Loren Jafet, kuna Salimu Mtango yuko njiani anafika, kuna Kasimu Amadi, kuna Amadi Furahisha, mabondia wapo wengi, kuna Ali Mwilangi, mabondia wapo wengi sana ambao wataenda kupambana. Naamini pambano hili litakuwa kubwa sana. Kuna kina Jessica Mfinanga, kuna Bwana Rupakisio, kuna Omari Sultani Upinde, kuna Saidi, kuna bondia mpya anaitwa nani, Muhammad nani? Muhammad Saleh. Lakini mbali na hapo pia tutakuwa na mabondia kutoka nje. Kutakuwa na buti kama 3 au 4 ambazo zinatoka nje. Kwa hiyo tutawapa nafasi mabondia kuzungumza kwa sababu nadhani wapinzani wao wanawajua ambao wanaenda kupigana nao. Mbali na hapo pia niko na partner wangu ambaye naandaa naye this time niko naye kwenye issue nzima ya mpambano mzima ambao tunaenda kuufanya. Kwa hiyo nitaruhusu naye aongee mawili matatu badala ya kufungua kikao hiki. Karibuni sana.
Okay, I say asanteni. Mimi naitwa Alsem Kanini. Na actually sitaongea mengi but just tusubiri tuone like what tunaleta. Cha muhimu kusema ni kwamba like mkitaka information zaidi kuhusu hili pambano, tunayo website yetu ni www.eventzetu.com. Hapo ndio tutakuwa tunaweka kila kitu ambacho tutakuwa tunakileta. Asanteni.
Karibu sana. Okay. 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 Majina yao. Mpinzani wako si unamjua bana? Yeah. Nadhani mpinzani main card atacheza Nasibu Ramadhan, atacheza na jamaa mmoja anaitwa Emmanuel Jara ambaye ni bondia mkubwa kwa nchi ya Namibia, ni mtu ambaye ana nyota 3, ndo atacheza main card. Lakini support main card atakuwepo pia Loren atacheza, na pia yupo Mtango pia naye atacheza pia. Loren atacheza na bondia kutoka nje pia, na Mtango pia atacheza na bondia kutoka nje. Kwa nini tumefanya hivyo? Tumefanya hivyo kwa sababu sio kila siku lazima mabondia wetu wapigane wenyewe tu, wavunjane wenyewe, wakati wapo mabondia ambao wanaweza wakacheza nao na ikawa faida kwa upande wao pia. Kwa hiyo tunahitaji kuwakuza mabondia wetu. FAYHEROES imegundua kwamba inahitaji kutoa support kwa mabondia, kwa sababu kuwapiganisha mabondia kila siku wenyewe ndani tu kwanza ni kuwadumaza, lakini pia hatuwatengenezei connection mabondia kukua zaidi, au sio? Kwamba tunaonyeshana ubabe tu wa kila siku hapa na pale. So naamini mechi zitakuwa kubwa, na naamini pia tunavyozidi kuendelea tutafanya mambo makubwa zaidi, au sio? Ikiwezekana next time kila bondia atakayecheza atapata opponent wake kutoka nchi tofauti. Hicho ndio kitu ambacho tunatarajia ili watu waenjoy kuona mikono inapigwa. Mabondia wanaokuja wote ni wakubwa na ni wazuri pia. Kwa hiyo kama kuna swali lolote,
Fight zitakuwa ngapi kwa ujumla na za wadada zitakuwepo?
Yeah. Fighting zitakuwa 9. Wadada kutakuwepo na Jessica. Kuna mtu ambaye tulihitaji rematch naye, alicheza naye juzi lakini kidogo imekuwa ngumu kwa sababu ya mambo yake binafsi. Lakini still kwamba tunatafuta bondia mwingine ambaye atakuwa mkali zaidi wa kucheza na Jessica, kwa sababu yule hakuwa mkali, kwa sababu wakati Jessica anacheza binafsi hakuwa sawa. Sisi kama management tulikuwa tunaelewa alikuwa na tatizo la goti, na goti muda ule alipanda goti lilikuwa limevimba. Watu ambao walikuwa wanaangalia live Azam pia waliona wakati anapiga shadow pia alikanyaga maji aliteleza. So nadhani kuna vitu ambavyo tunahitaji kuviweka sawa. Ila naamini Jessica atacheza, ni bondia mzuri pia, Na kuna mabondia wengine pia wakubwa kama Lupa pia ni bondia mzuri. Yeah. Kwa hiyo wapo mabondia wengi wazuri sana. Kuna Kioko, wengi wanamjua Kioko, ni bondia mzuri, amecheza nadhani hili litakuwa pambano lake la sita kama sikosei. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Plani za mapambano kufanyikia yatafanyikia nadhani Ubungo inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia, kwa sababu last time mliona hii sehemu ilikuwa ndogo sana. Hatukuweza kufanya vizuri kwa sababu sehemu ilikuwa ndogo na tunahitaji kukua. So nadhani itakuwa Ubungo Plaza, Mwenyezi Mungu akijalia inshallah. Tarehe 4 hiyo, tarehe 24 sorry, yatafanyikia hapa. Pambano litakuwa sio la ubingwa ila litakuwa raundi 10.
Na wadau pengine nataka waje wasapoti hapo.
Of course, hamna mtu ambaye hahitaji wadau kusupport. Always tunahitaji wadau kusupport kwa sababu FAYHEROES kama FAYHEROES haiwezi kuwasupport watu wote peke yao. Hawa ni mabondia wanahitaji kufika mbali, lakini pia wanahitaji kupata mafanikio kwenye maisha yao. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunapata watu wa kupush, I mean kupata sponsors, kwa sababu bila hao sponsors pia peke yetu hatuwezi tukafanya haya matukio kila siku. So tunahitaji sponsors wa kutosha ili jambo letu lifanikiwe. Japo tunaweza kufanya inshallah pia. Mpaka mmeona hivi, ina maana uwezo wa kufanya upo, lakini sponsors pia tunawahitaji pia kwa ajili ya kutoa support ili tufike mbali zaidi.